Jeshi la polisi mkoani Mwanza limewakamata watu kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za mauaji, ubakaji na makosa ya usalama barabarani, ambapo tukio mojawapo ni tukio la Desemba 22 mwaka huu la Ibrahim James kuuliwa na rafiki yake Novatus Mtesigwa kwa wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema katika siku hiyo katika mtaa Msumbiji, kata ya Nyasaka, Ilemela mkoani Mwanza, Ibrahimu aliuawa kuchoma na kitu chenye ncha kali kichwani. Kamanda Mtafungwa amesema baada ya Novatus Mtesigwa kufanya unyama huo, aliupakia mwili wa marehemu kwenye gari lake na kwenda kuufukia kwenye shimo alilokuwa amechimba. Huyu hapa Kamanda Mtafungwa akielezea matukio mbalimbali yaliyotokea mkoani Mwanza. Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, jina langu ni Chazi Mseti.
Mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 10 za alfajiri huko katika mtaa wa Nyasaka Msumbiji, mtu mmoja aitwaye Ibrahim James Zakaria ana umri wa miaka 28. Huyu ni fundi wa magari, mkazi wa Nyasaka Msumbiji. Aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mtuhumiwa ambaye jina lake limetambuliwa kuwa ni Novatus Mtesigwa, ana miaka 34, naye ni fundi wa magari na mkazi wa Kiseke, wilaya ya Ilemela. Mwili wa marehemu ulipatikana tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 10 za alfajiri huko katika mtaa wa Lukobe, Kahama, wilaya Ilemela, na ulikutwa mwili huu ukiwa umefukiwa kwenye shimo. Watu ndipo waliweza kubaini na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, na kwa sababu jeshi la polisi walikuwa katika msako kuhusiana na tukio hilo, basi ilikuwa rahisi kuweza kuupata huo mwili, na tayari mwili huo umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu kwa ajili ya kukabidhiwa kwa ndugu zake. Mara baada ya tukio hilo, huyo bwana Novatus Mtesigwa baada ya kufanya tukio hilo alikimbia, na jeshi la polisi liliingia katika msako mkali wa kumtafuta ili aweze kuwajibika kwa tukio hilo la mauaji. Mtuhumiwa huyo hatimaye tumefanikiwa kumkamata kule mkoani Dodoma alikokuwa amejificha, na tayari tunapoongea sasa taratibu zinaendelea kukamilishwa ili aweze kuletwa Mwanza aweze kukabiliana na tukio hili la mauaji alilolifanya. Jeshi la polisi katika hili limepokea taarifa nyingi kutoka kwa wananchi ambazo zimeweza kutusaidia, lakini pia tumefanya kazi kubwa tukiwashirikisha wenzetu wa jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma. Na pengine katika tukio hili niseme kwamba huyu bwana Novatus Mtesigwa baada ya tukio hili la kinyama kwa huyo rafiki yake na fundi mwenzake, alimbeba mwenzake katika gari lake lenye namba za usajili T 249 CSA aina ya Toyota Raum na kwenda kumtupa kule baada ya kuwa amechimba shimo na kumweka pale na kumfukia. Kwa hiyo gari hilo limekamatwa tayari, limeshikiliwa kama kielelezo, na kama nilivyosema, Novatus Mtesigwa naye anaandaliwa utaratibu wa kuletwa ili kuja kuendelea na mahojiano zaidi kuhusiana na tukio hili. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Walikuwa wakigombania mwanamke, ambapo mmoja ndio akawa katika ugomvi, mmoja akamjeruhi mwenzake, akakasirika, basi akaamua kushusha kipigo kizito kilichopelekea haya mauaji. Ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku katika eneo la Nyatukala. Nyatukala ni wilayani Sengerema. Jeshi la polisi tulifanikiwa kukamata mtuhumiwa ambaye anaitwa Pascali Kiliyaya. Miaka yake ni 24, kazi yake ni mkulima, mkazi wa Isamilo wilayani Sengerema. Mtuhumiwa huyu alikutwa akiwa na ng'ombe 28 mali ya wizi. Ng'ombe hao alikuwa amewaiba kutoka kwa bwana John Swalala. Huyu John Swalala ni mkazi wa Kafundikila wilaya ya Sengerema, ambaye ana umri wa miaka 61, kazi yake ni mkulima.
Lakini pia hufanya kazi za ufugaji. Tukio hilo lilitokea tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 11 za alfajiri. Mwizi huyo aliingia kwenye zizi na kuondoka na idadi hiyo ya ng'ombe. Lakini askari wa jeshi la polisi waliokuwa katika misako mbalimbali katika wilaya hiyo walifanikiwa kumkamata mwizi huyu wa ng'ombe akiwa na ng'ombe hao wote 28 kabla hajawauza. Ng'ombe hao wote wameweza kutambuliwa na mmiliki wake, na sasa hivi ng'ombe hao wameshikiliwa kama kielelezo, na huyo mwizi wa ng'ombe naye yuko mbaroni. Taratibu za kisheria zinaendelea kufanyika ili aweze kuchukuliwa hatua ambazo ni halali yake kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, pia kuna tukio la ubakaji lililotokea wilaya ya Misungwi. Tukio hili pia limeshughulikiwa kama ifuatavyo. Ni kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 12 na dakika 45 za alfajiri katika kijiji cha Nyangomango ambacho kipo katika kata ya Ntende, tarafa ya Usagara, wilaya ya Misungwi, mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Nyangomango mwenye umri wa miaka 13 ambaye jina lake binti huyo tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili, aliingiliwa kimwili bila ridhaa yake, yaani alibakwa na mtu aitwaye Paul Joseph. Huyu ana umri wa miaka 26. Huyu ni mwalimu wa kujitolea ambaye anafundisha tuition na mkazi wa Mkolani. Alifanyiwa tukio hilo la ubakaji wakati anajisomea masomo ya ziada katika chumba cha maktaba ya shule hiyo. Jeshi la polisi kama kawaida yetu hatukuchelewa kumshughulikia huyu mbakaji. Tulipata taarifa kwa wakati sahihi na kuweza kumkamata mara moja, na sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Taratibu za kisheria zinaendelea ili aweze kuchukuliwa hatua anazostahili. Tukio lingine ni tukio la mauaji lililotokea wilaya ya Misungwi. Ndugu waandishi wa habari, siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 11:30 katika kijiji cha Mwasagira, kata ya Misasi, tarafa ya Inonelwa, wilaya ya Misungwi. Mtu aitwaye Charles Kasela Makula ana umri wa miaka 62, ni mkulima mkazi wa Mwasegera. Aliuawa kwa kupigwa na kitu butu sehemu mbalimbali za mwili wake, na tukio hilo la mauaji lilifanywa na mjukuu wake aitwaye Charles Manyanda Hindia. Huyu ni kijana ana miaka 19, mkulima na mkazi wa kijiji cha hicho hicho cha Mwasegere. Chanzo cha tukio hilo, mtuhumiwa baada ya kukamatwa na baada ya kufuatilia historia yake, ilionekana mtuhumiwa huyo amefanya tukio hilo na historia yake inaonyesha alikuwa ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo taratibu za kisheria zimefuatwa, nikiwa na maana pia amekamatwa. Tunashirikiana na wenzetu wa hospitali ili pamoja na kuendelea kumhoji ahojiwe ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria pia.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.